Platform kwa ajili ya majadiliano ya kuangalia mchango wa taaluma yetu ya ustawi wa jamii katika kuleta maendeleo endelevu na katika kuchangia katika uchumi wa viwanda. Nafahamu kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba taasisi yetu inatoa taaluma ya ustawi wa jamii, lakini pia zipo taaluma nyingine ambazo zina shabihiana na hizo ambazo tunazitoa katika fani ya management ya rasilimali watu na mahusiano kazini. Lakini kwa mwaka huu tumeanza na kongamano hili limejikuta katika mchango wa huduma ya fani ya ustawi wa jamii, lakini tulivyojipanga ni kwamba kadri miaka inavyozidi kuendelea tutaendelea kuandaa makongamano ya namna hii yatakayo pia angalia mchango wa taaluma zetu au fani zetu nyingine katika maendeleo ya nchi. Na nadhani tukiwa kama wanataaluma, hii ndio kazi yetu, kujaribu kutafuta forum ambazo tunaweza tukakaa kama wanataaluma, kujadiliana, kubadilishana uzoefu na kuangalia ni kwa namna gani taaluma zetu zinaweza kuchangia zaidi katika ajenda za serikali. Tunaamini kabisa kwamba maendeleo endelevu ili yaweze kufikiwa inabidi kusiwe na mtu ambaye ameachwa nyuma. Wale wenye uwezo wana uwezo waka move vizuri kwenye maendeleo, lakini kuna watu ambao kwa sababu moja au nyingine hawa huwa wanaachwa na mfumo wa maendeleo kutokana na mapungufu na walionayo au kutokana na ulemavu walionao. Kwa hiyo tunaona kuna haja ya kuangalia, je, watu kama hawa wana haki gani, na kama social workers tuna wajibu gani katika kuhakikisha kwamba tunawachangia hawa watu au tunawasaidia hawa watu ili nao wawe sehemu ya maendeleo, lakini pia wao nao wawe na mchango katika maendeleo endelevu.
Na katika kuchochea mapinduzi ya viwanda ni vizuri kuchukua hatua mbalimbali za maendeleo ambazo zitaangalia mapinduzi ya kijamii, yaani social transformation. Ni vigumu kuchochea mapinduzi ya viwanda kama huna jamii yenye afya bora. Pia ni vigumu kuwa na mapinduzi ya viwanda endelevu na jumuishi kama watoto wetu na vijana wa leo wako mitaani kutokana na mimba za utotoni, manyanyaso dhidi ya makundi fulani fulani na hata uhalifu. Ndugu washiriki, ni ngumu pia kwa nchi yoyote kuwa na mapinduzi ya viwanda bila kuwa na jamii yenye maadili. Suala la mtu kuwa na maadili ni jambo la kijamii zaidi ambalo mtu anatakiwa kufundishwa toka utotoni kwake. Maadili ni nguzo muhimu sana ya maendeleo ya nchi yoyote hapa duniani. Hauwezi kuongelea mapinduzi ya viwanda bila kuzungumzia maadili ya hata hawa wanaopewa kuongoza hivyo viwanda na jamii kwa ujumla. Kwa kutambua umuhimu wa mapinduzi ya kijamii kwa maana ya fikra na tabia, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliazimia kuleta mapinduzi ya kijamii ya viwanda nchini. Haya ni mapinduzi ambayo tunatakiwa tuyachukue. Ni magumu, panapotokea mapinduzi hakuna wepesi. Kwa hiyo ni vizuri kwamba jamii ikaelewa. Hata huko Korea, China wamepitia misukosuko mingi mpaka wamefikia hapo. Ni sacrifice ya hali ya juu wamefanya. Nikiwa mdogo niliona Wachina walikuwa wanavaa, wote wamevaa uniform visibao. Nadhani wengine mnaona mpaka leo tunavivaa uniform nchi nzima. Ndio maana wamefikia pale. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania ipo haja ya kukubali kuwa, kufanya, kujitolea, sacrifice. Ndio maana wamefika pale, sio lele mama. Kwa hiyo juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya tutafikia kama tukiwa wote kwa pamoja tunasema tunapeleka transformation katika jamii yetu ya viwanda, transformation ndani ya jamii yetu. Taaluma hii si ya mchezo, imeleta mapinduzi ya kiuchumi ikiwemo mapinduzi ya viwanda katika nchi mbalimbali za Norway, Denmark, sitaki kuzitaja zote, lakini Scandinavia countries ikiwemo Sweden. Mapinduzi yao yaliendeshwa kwa kutumia masuala ya ustawi wa jamii. Hivyo basi, taaluma ya ustawi wa jamii ni moja ya misingi mikuu ya mapinduzi ya viwanda katika nchi yetu.
Kwa kutambua thamani na wajibu wa taaluma hii, Serikali ya awamu ya tano iko kwenye mchakato wa kumalizia uandaaji wa sheria ya ustawi wa jamii ambayo itasimamia taaluma hii muhimu kwa maisha ya Watanzania.